Mambo vipi? Karibu katika channel yako pendwa ya FEABOY kwa update zote za ajira pamoja na elimu. Sasa katika video hii nitakwenda kukuonyesha namna ya kuweza kubadilisha cheti chako cha kuzaliwa cha zamani kuwa cheti kipya. Kumbuka vyeti vya zamani haviruhusiwi tena sasa hivi na havifanyi kazi. Kwa hiyo hilo lisikufanye ukafeli kufanya application zako nyingi katika sehemu mbalimbali. Unachotakiwa kufanya ni kubadilisha cheti chako cha zamani kuwa cheti kipya. Huhitaji kwenda katika ofisi za RITA. Application hizi zinafanyika online, na kama unahitaji kufanyiwa application hii kubadilishwa cheti chako cha zamani kwenda cheti kipya, andika katika sehemu ya comment description neno cheti, alafu mimi nitakusaidia kufanya hili. Kwa hatua ya kwanza, unatakiwa uwe na akaunti katika poto ya erita.rita.go.tz, na baada ya pale ukishafungua akaunti yako utakuja moja kwa moja katika sehemu hii hapa kwenye hii poto, alafu baada ya hapo utaklik katika sehemu hii ya service, birth service, then kuna hichi kialama utakiona cha jumlisha, utabonyeza katika alama hii hapa, alafu baada ya hapo utakuja sehemu hii ya C, old to new certificate, utakuja katika sehemu ya C, old to new certificate, then hapo utaselect identification, utachagua aina ya kitambulisho ambacho unataka kukitumia. Kwa hiyo kwa cheti hiki cha zamani unaweza ukatumia certificate namba yako ya cheti, kile cheti cha zamani, then au ukatumia passport namba kama unayo, au ukatumia voter ID. Lakini pia kama hauna kitambulisho unaweza ukasema ukaweka hiyo not available. Baada ya hapo ukajaza taarifa zako, lakini kwa vile tayari una cheti usitumie not available, tumia cheti chako cha zamani kama hivyo. Kwa hiyo ukibonyeza hapo utaweza kuingiza zile pin, utaweka zile pin au zile namba za cheti chako cha zamani utaviingiza hapa, alafu baada ya pale utabonyeza neno verify. Utabonyeza neno verify. Ukishabonyeza neno verify, hapa ndipo ambapo utaweza kubadilisha, utaweza kuona taarifa zako zitaweza kuja. Okay. Na kama hauna hiyo basi unaweza ukatumia voter ID ukaingiza namba yako ya kitambulisho. Baada ya pale ukaweka first name, middle name, last name, other names, ukaselect date of birth, mobile number, email, ukaja kwenye occupation, ukaselect occupation, alafu old entry number, ukaweka old entry number, ukaja kwenye place of birth ukajaza taarifa zako, country, region, district, ward, ukaweka street, alafu ukaja kwenye type of birth hapo ukaselect kama ni twins, kama ni single, kama ni triplet, kama ni others. Okay, alafu baada ya hapo utakuja hapa kwenye place of birth, utaselect place of birth kama ni home, kama ni hospitali or others. Kama ni hospitali basi hapo utakuja utaselect tena ni hospitali gani ambayo umeweza kuzaliwa. Na baada ya hapo utakuja child place of domicile, utakuja utaselect country, street, physical address pamoja na nationality. Hii ndio njia rahisi ya kuweza kubadilisha cheti chako cha zamani kwenda katika cheti kipya. Na kwa taarifa zaidi unaweza ukajiunga na grupu letu, link ya kujiunga na group lipo katika sehemu ya description ya video hii. Lakini pia kama unahitaji cheti cha kuzaliwa kipya pia unaweza ukatucheki WhatsApp, namba yetu iko hapo. Asante na karibu. Lakini jambo la msingi ni kuweza kusupport channel hii kwa kubonyeza neno subscribe, like video hii, share video hii. Asante na karibu.